Nilichokitengeneza kizuri, kisafi, kina hela, nimekichukua. Huo ni mfano wenu. Dida alikuwa sio mwanamke wa kawaida. Kusema labda Dida ni mwanamke wa ovyo, alikuwa ni mzuri, msafi, ni mtaratibu, ni mtu anaopenda kuolewa, hapendi zina. Leo tunaenda kumzika Khadija Kopa, Isha Mashauzi. Dida akawafanyia vitu vizuri, mumeimba taarabu ulikuwa mtoboi, lakini baada ya Dida kusimama na kuitangaza taarabu, leo Khadija Kopa sasa hivi anamiliki gorofa. Isha Mashauzi anatamba sasa hivi ana magari. Nani, Fatuma Nyoro, Zuhura Shabani, Joha Kasimu, Mzee Yusufu, kwa ajili ya mtu huyu Dida Mashamsham. Na sio hicho, mpaka Bongo Flava, mpaka watu mipira alikuwa anachomekea.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia.
Shetani wa Yanga, pole sana kwa msiba.
Na mimi nashukuru pia.
Ndoto yako ya kutaka kumwoa Dida imefutika sasa.
Imekufa. Imeshakufa.
Ilikuwaje taarifa za msiba ulizozipata?
Ilikuwa siku saa 6 William akanipigia. Basi.
William ni nani?
William wa Simba rafiki yangu yuko sina hata kuongea, mimi naumia. Dida kashakufa. Kashaondoka basi. Yaani tushampoteza Dida kwa kifupi. Mashamsham yule mwanamke kaondoka, ambao nilikuwa najitamba naye mtandaoni kwamba mimi ndo mume halali wa Dida, kashakufa. Nitatamba na nani sasa?
Na mapenzi ambayo ulikuwa nayo ni ya kweli kabisa, na kwenye interview ulienda ukazungumza pale, ni moment gani ambazo unazikumbuka?
Dida yeye alikuwa ni wa kiki. Mimi nilikuwa serious.
Kwa serious kabisa, na yeye akachukuliaje?
Yeye alikuwa anajua ni kiki, ndio maana akanipa 50,000 akaniambia nitakutoa. Yaani yeye alikuwa anajua ni kiki. Mpaka tuko wawili ananiambia kakaangu. Sasa basi, lakini mimi nilikuwa serious. Yeye alikuwa anatafuta kiki, lakini Dida nilikuwa niko serious kumuoa. Mwanamke anayejiheshimu, mwanamke ambaye amepata maendeleo yake, si mdangaji, alikuwa ni mpambanaji. Katangaza taarabu, kainua uchumi wa taarabu. Ni msafi pia, kawasi watu kwenye redio wasiachane, anarudisha ndoa. Mungu kamchukua, bado mimi na wewe na fulani na fulani, kila kitu kitakufa mpaka magorofa, hadi Juma Lokole atakufa. Kila kitu. Kwa hiyo katangulia.
Kitu gani hasa ambacho wewe ulikuwa umekipenda kwa Dida na ulikuwa maana kila siku unalia, unazungumza, unamtaka?
Dida nimempenda kwamba kwanza ni mtoto wa kike anayejituma. Marehemu alikuwa anajituma. Alafu pia alikuwa ana roho nzuri, ni mzuri, ana vigezo vyote. Na ningempata ningeishi naye. Ndio maana ndio hivyo. Yaani sina cha kuongea. Yaani naomba tu niache tu nipumzike.
Diamond bosi wake, una nini cha kumwambia?
Diamond Platnumz kapoteza pengo na redio yake asipoangalia inaweza ikayumba, kwa kuwa pale alikuwa amesimama Dida, Juma Lokole, Idrisa Kitaa, Mashamshamu ilikuwa inapambana kuikuza Tanzania, na pia Dida ndio kasababisha Wasafi kuwe. Kwa sasa Diamond apambane kumtafuta mtu kama Dida ndani ya miaka 30.
Sawa sawa. Na mtoto wake ambaye alikuwa anampenda kweli kweli, alikuwa anatamani alikuwa anaenda naye maeneo mbalimbali, anasafiri naye nchi za nje huko. Una nini cha kusema? Amebaki mpweke sasa.
Mtoto wa Dida ni kwamba Dida kamwachia maisha, hawezi kuwa hapa na njaa, lakini kupoteza mama ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mtoto wa Dida nakushauri kwamba ni wetu wengi tunapoteza wazazi, ila namwambia tu mama yako Mungu amweke sehemu nzuri, na pia wote tutakufa. Ni kawaida kila mwanadamu, wewe sio wa kwanza. Kwa hiyo relax, tutakutana siku ya mwisho, siku ya parapanda ikifutuka, tutakutana naye Dida, na wewe mtoto pia utakutana na Dida, wote tutakufa, ndio njia yetu.
Ulizungumza kwamba sema ana nyumba 5, magari na nini.
Dida aliniambia kweli ana daladala, yani aliniambia kwamba, yani katika kunipa story akaniambia mimi nilianza kama wewe, sasa hivi na noa mbili na nyumba na mara Goba, yani na nyumba tatu, yani kama ananigusia. Kwa kifupi hela nayo, yani mtoto hataishi vibaya. Bado mimi ndio hivyo. Kwa kifupi mtoto wa Dida hawezi kuishi maisha magumu. Dida alikuwa anapambana kumtafutia maisha na mpaka hivyo bado wako kina Wasafi wapo bado, lazima na damu atampa fungu. Hawezi kuishi maisha magumu. Shukrani ya wa Tanzania, lazima atatafutiwa fungu la mtoto kwamba huyu kafanya kitu kikubwa, ni kivutio hivyo.
Okay, umesema mara kadhaa kwamba utaenda kulala kwenye kaburi la Dida kwa siku 10. Hii kauli ni ya kwako?
Mimi Dida atapozikwa naenda kulala kaburini siku 10 na sitoki pale, kwa kuwa ni mtu ambaye alikuwa anataka kumuoa, yeye alikuwa anajua mkiki. Naenda kulala kaburini lazima, ili nihakikishe kabisa mpaka ule udongo zame chini.
Kwa hiyo haupo tayari kwamba kuona tu umemzika na kuondoka, ni kwamba mpaka uhakikishe unakuwepo pale.
Niwepo, yani watoke, mimi nalala kaburini. Yani sio kusema nitalala, nitakuwa naenda nyumbani, siku naenda kulala pale kaburini kwake. Yani watu wajue kama nilikuwa serious kumuoa. Na 40 nitakuwepo na nitashirikiana na ndugu zake. Talala kaburi. Yani Dida anapokufa atamaliza kuzikwa, mimi naenda kulala makaburini kwake. Kaburini kwake pale naenda kulala. Na wasinikataze. Kwa mfano kama Nandy alivyokuwa anampenda Ruge, watu waliona. Na mimi naenda kulala pale pale. Dida nampenda mimi. Nilikuwa nampenda marehemu. Sasa nitaongea nini? Niongee uongo? Ila yeye alikuwa anajua anatafuta kiki. Maana akanipa shilingi 50,000 na akanishonea suti.
Alikushonea suti
Ile ni nene mashamsham kanishonea ile.
ambayo ilikuwa na thamani gani?
100,000.
I say, na siku zile pale studio ilikuwa kama ni utani fulani hivi na nini, lakini mwisho wa siku tukaona yani kama urafiki ama ushikaji ulianza, na alikuahidi kitu gani?
Dida ni mtu wa watu. Alipoona mimi nataka kumuoa, yeye akajua kiki, akasema ngoja nimfanyie na yeye atoboe. Nilipomaliza pale akasema nitakutoa, nitakufunganisha na watu, utakuwa kina Diamond, Harmonize. Yeye alijua kiki. Ila mimi nilikuwa serious. Kwa mpaka kafa basi, labda baadaye angejua, labda ningemuoa kwa kuwa yeye anapenda ndoa. Yeye ni mtu anayependa kuolewa kwa kuwa hapendi kuzini.
Kwa na wewe malengo yako kama kweli angekubali, ulikuwa unatamani kumuoa?
Ningemuoa kwa kuwa Ally Kamwe aliniahidi milioni 100.
Aliahidi milioni 100.
Aliniahidi Ally Kamwe. Najua Ally Kamwe kama anatania tania, lakini mimi Dida ningemuoa. Mimi sina nyumba, sina gari, lakini ningeenda kukaa kwake. Tusongee mengi, lakini ya kusema tumepoteza kitu kikubwa.
Sawa sawa. Kwa siku kadhaa ulikuwa umsikii redioni, wakati ambapo ulikuwa umsikii ulikuwa unahisi kitu gani?
Mimi nilikuwa nampigia Idrisa Kitara, ananiambia kasafiri, kumbe anaumwa.
Okay, kwa hiyo nawe mawazo yako yote kwa amesafiri au yuko likizo.
Anajua kabisa kwamba akitangaza huyu mtu anaumwa tutapata pressure. Lakini Kitaa aliniambia na akasafiri. Asubuhi ndo naambiwa kafariki. Basi mwandishi wa habari, ngoja tukamzike. Ngoja tukamfukie.
Lakini mbali pia tunakuwa ulikuwa unampenda, lakini pia ni shabiki mwenzako wa Yanga. Wana Yanga pia kwa ujumla amepoteza shabiki mwenzenu. Una nini cha kuzungumza hili kama mwana Yanga?
Hilo tuliache. La Yanga tuliache. Siongelee msiba, sio na kukata kauli, ila kisema niongelee Yanga hapa. Ni kweli kwa tumepoteza mshabiki ambao alikuwa anaweza kuvaa jezi ya Yanga akaiposti ikaonekana ni nzuri. Yaani ni nzuri lakini akazidi kuiongeza ubora. Yaani ni kama, yani Dida alikuwa kama tangazo la jezi ya Yanga. Kwa kifupi ndio hivyo, yani wana Yanga tumepoteza kitu tena. Ndio maana Ally Kamwe katua hapa, GSM katua.
Tumuombe.
Watu wengi wako hapa kwenye msiba.
Bwana Shetani Yanga, shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia.
وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.